Hello guys, hello. Welcome back again. Oh, tuko pale tena. Leo fundisha kitu konki. Fundisha jinsi ya ku memorize numbers. Okay, unajua watu wengi sana imekuwa ikiwaletea changamoto sana jinsi ya ku memorize number. Unajua namba ni vitu ni abstract. Vitu ambavyo intangible. Huwezi ukashika namba, huwezi ukapicture. Mfano ukisikia namba 4 huwezi ukapata picha yoyote yani, unless labda hiyo namba iko related na wewe kwa namna moja ama nyingine. Vinginevyo yani namba ni vitu abstract, yani vitu ambavyo huwezi uka picture, huwezi ukavishikilia akilini mwako. Ndio maana watu wengi sana wanasahau namba, wanapata vigumu sana kumemorize namba. But don't worry, don't worry. Leo nakuletea mfumo mpya ambao unaweza kumemorize namba zote zile zote. Hata namba iwe ndefu kiasi gani, hata kama ikiwa digit 50, digit 100, unaweza kumemorize zote. Kama nilivyokuambia, kila mwanadamu haina limit. You are limited only by your imagination. No. The only place where dreams become impossible is in your mind, in your head. Kwa ukifikiria kama kitu ni impossible, basi itakuwa impossible kwako. Ila kama unaona kinawezekana, kitawezekana tu. Impossible is nothing. Alright guys, sasa technique ambayo nakuja kuwafundisha ni kwamba ili uweze kumemorize numbers, lazima uzipe namba meaning, uzipe maana, zile zinaleta maana fulani akilini mwako. Sababu pekee hauwezi kukumbuka namba sababu kwamba haileti maana yoyote akilini mwako. Kwa hiyo kama namba inaleta maana yoyote akilini mwako, basi unaweza kukumbuka. Basi technique nakuja kufundisha inaitwa phonetic alphabet. Yaani utachukua alphabet zi represent number. Umeona, hiyo ndio code ya kwanza. Kwa hiyo inabidi ujifunze kwanza hii code. Na hii code ni rahisi kabisa. Haiwezi kuchukua zaidi ya dakika 10 kuimemorize. Yaani ni code rahisi sana. Kwamba namba lazima zi represent letter kwanza kabla haujazimemorize. Lazima uzifanye namba zilete maana akilini mwako. Kwa hiyo njia ya kwanza tunatumia inaitwa phonetic alphabet. Hapo tunazipa namba, tunazipatia namba sifa ya kuwa alphabet. Alright, tunaanza. Namba moja. Number 1 inakuwa represented by letter T. Kwa sababu gani? Kwa sababu T unavyoandika ina single stroke kama moja unavyoandika T pesa. Unajua? Letter T. Haya, namba 2 inakuwa represented by letter N. Kwa sababu gani? Kwa sababu N ukigeuza inakuwa ni kama mbili fulani N. Unaona? Kwa namba 2 inakuwa represented by letter N. Number 3 by letter M. M kwa sababu M unajua kwa kama tatu inverted, you know? Number 4 inakuwa represented by R. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapotamka 4, R ni iko mwishoni kwenye 4. Alright. Number 5 hiyo represented by V. Kwa sababu wenyewe V, unajua 5 kwa Kirumi 5 ni V au L, V au L. L pia ni 50 kwa Kirumi, unajua? Kwa hiyo number 5 inakuwa represented by L au V. Number 6 inakuwa represented by S. Unajua S sababu 6 inaanzia na S. Pia inakuwa represented by G. Unajua? G ukigeuza inakuwa kama 6 fulani hivi. Pia hata letter J inakuwa represented by 6 sababu J unajua imekaa kama 6 fulani hivi in a kind of way. Number 7 inakuwa represented by K sababu K ni kama moja afu na saba fulani hivi imekuwa inverted fulani hivi. Kwa hiyo number 7 inakuwa represented by K. Number 8 inakuwa represented by F. Yaani usisahau is F. Kwa sababu gani? Kwa sababu F ina kama round fulani hivi unavyoanza kuiandika utafikiri 8 unaweza kuandika kwa mwishoni unachora round fulani na F hivyo unachora. Number 9 inakuwa represented by P kwa sababu zinaendana, you know, P number 9, P au Q zote zina represent nini? Number 9. Alafu number 0 represented by Z, you know Z. So unajua Z. Mfano mwingine naweza nikawapa ni hiyo namba hapo 4 digit. Unaona hapo? Hapo ni 13 1379. Ukitaka kubadilisha hiyo namba kutoka kwenye letters ni rahisi. T moja ni T, tatu ni M, saba ni K, tisa ni P. Kwa inakuwa TMKP. Sasa unatengenezea maneno kutumia hizo letters, unaingizia vowels na value kama Y unaziingizia huko. Mfano hapo ni TM inakuwa Tom. Tom keeper. Tom ni keeper. Umeona sentence kutengeneza Tom ni keeper. Kwa mimi nitakuwa nakumbuka tu neno Tom ni keeper, nakumbuka hiyo namba yote. Labda hiyo namba mfano ndo ni password yangu labda, umeona? Au labda ni namba ya chumba, umeona? Nimeelekezwa niende kwenye chumba namba ngapi? Kwa hiyo nitakuwa nakumbuka tu hiyo namba hiyo. Nitakuwa nakumbuka tu hiyo namba basi, nitakuwa nakumbuka sentence, nitakuwa nakumbuka hiyo namba nzima. Pia unaweza Ukafanya imagination na ukaassociate kichwani zaidi ili kuretain zaidi. Mfano mimi hapo nita imagine Tom, yule Tom kwenye katuni yule. Alafu ni keeper anataka mpira hapa, umeona? Tom keeper, Tom keeper. Bas, sasa associate hivyo, huwezi kusahau kabisa maisha yako yote. Alright guys, na pia hapo mfano tena wa digit 7 hapo. Umeona? Kwanza badilisha namba iende kwenye nini? Kwenye letters. Namba hiyo hapo, unaona? Kwanza badilisha namba iende kwenye letters, okay? Na sawa. Namba 5 ni V. Namba 2 ni N, namba 6 ni S. Alafu namba 4 ni R, namba 8 F, namba 1 T, namba 2 N, namba 1 T tena. Kwa hiyo utakuwa na hizo letters. Kwa hiyo unaweza kubadilisha letters ziende kwenye sentence ambayo inakuletea maana akilini mwako. Mfano hapo naanza na hapo VNS, hapo VNS natengeneza neno Vanessa. Hiyo Vanessa. Kwa hiyo Vanessa nishatengeneza neno la kwanza. Alafu inafuata RF, RF refa. Kwa hiyo Vanessa ni refa. Umeona? Alafu hiyo TNT tonight. Kwa hiyo inakuwa Vanessa ni refa tonight. Au labda Vanessa is referee tonight, au Vanessa ni refa tonight. Kwa hiyo baada ya kukumbuka hii namba yote nitakumbuka tu neno kwamba Vanessa ni refa tonight. Umeona? Na hiyo hata haijanichukua hata dakika moja yani kumemorize hiyo namba, na itakuwa vigumu sana mimi kusahau hiyo namba, siwezi kusahau. Maana hiyo sentence siwezi kuisahau. Vanessa ni refa tonight. Basi. So, labda namba labda ni code ya kufungulia kompyuta au email au nini. Basi siwezi kuisahau. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kumemorize namba yoyote ile. Haijalishi ni kubwa kiasi gani yani. Hata ingekuwa ni digit 200 kwa mia ngapi. Cha msingi ni kwamba unabadilisha tu namba ziende kwenye letters, alafu letters zinatengeneza meaningful sentence. Ukifanikiwa kutengeneza meaningful sentence zinaleta maana akilini mwako, basi umefanikiwa. Na kama unaweza kuassociate kabisa akilini mwako, tengeneza image akilini mwako, uishikilie kabisa akilini mwako, hapo ndio huwezi kusahau kabisa. I assure you, you will never forget.